Amena. Basi tunatoka kusoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 na vesi ya 13 hadi 14. Tunakutana maneno haya ni maneno ambayo Mungu alikuwa akiongea ama akizungumza na Musa. Na kipindi hiki walikuwa mahali gani? Neno la Mungu linatuambia ya kwamba kuna siku ambayo Musa alitoka Misri akakimbilia hadi kwenye nchi nyingine, na mahali alipokimbilia huko akapokelewa kule, na hapo hapo akapewa kazi ya uchungaji, na ule ulikuwa mpango wa Mungu. Na kipindi alikuwa akichunga kondoo za baba yake mkwe katika mlima ile mlima wa Sinai, Musa aliona kijiti kinawaka moto, na kipindi aliona kijiti hiki kikiwaka moto, Musa akakisogelea, akasikia sauti. Ni hapo Musa alikuwa akiongea pamoja na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Mungu alikuwa akimuandaa kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwenda kuwatoa wana wa Israeli Misri, ili apate kuwarudisha katika nchi yao ya ahadi. Musa alikuwa akichunga kondoo katika milima ile. Ilikuwa kuweza kujua hata njia ambayo atakwenda kuipitia pamoja na kundi ambalo analolipewa ili apate kuenenda sawasawa na jinsi mpango wa Mungu ulivyo. Na ni hapa alikuwa akiongea na Mungu. Basi sitaki kuwachosha, ijapokuwa na muda wetu ni mfinyu, lakini siku ya leo nataka tuongee neno moja tu ambalo linatuuliza. Ni neno ambalo linasema jina, majina ya Mungu. Ni hapo tu ninapenda tuyaongelee kwa siku ya leo, majina ya Mungu. Napenda tuulizane kwanza, jina ni nini? Jina ni nini? Jibu ambalo nakwenda kulitoa hapo, jina ni kitambulisho maarufu cha mtu. Jina ni kitambulisho maarufu ya mtu. Kama vile mimi nina jina langu, wewe una jina lako, kila mmoja aliye mahali hapa ana jina lake. Na kwa sababu kila mmoja ana jina lake, ile ni umaarufu ambao umeandaliwa, ambalo uliokuwa nao, kwa sababu kila mmoja apate kujua huyu ni Efunga, huyu ni nani, huyu hivyo na hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina ni umaarufu, na kwa sababu jina ni umaarufu, Mungu naye ambaye tunayemwabudu, ambaye aliziumba mbingu na dunia, akatuumba sisi wanadamu kwa kusudi la kuwa tunamwabudu abudu kila saa na kila dakika, yeye naye ana majina yake. Kufuatana na nini? Ni kufuatana na lugha tofauti ambazo tunazo ulimwenguni nzima. Kuna lugha tofauti. Mimi sijue idadi ya lugha zote zilizo ulimwenguni, lakini yeye Mungu anazijua kwa sababu ni yeye aliziumba na akapatia kila kabila, kila taifa na lugha yake. Na kupitia hiyo lugha kila watu wana jina ambalo wanamuita Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi Wabembe tuna jina ambalo tunamuita Mungu wetu. Wafuliru wana jina lao, Wafaransa wana jina lao, Waingereza wana jina lao, na hayo yote yanakwenda kukusanya ya kwamba ni majina ya nani? Ni majina ya Mungu. Nayo yanamtukuza nani? Yanamtukuza Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sisi Wabembe tunamuita nani? Tunamuita Abecha Mwene Ongo. Abecha. Ukisema Abecha, ukisema Mwene Ongo, unamtaja Mungu wetu. Waswahili katika lugha ya Kiswahili tunasema Mungu, au tunasema nini? Tunasema Bwana. Na hii yote imetafsiriwa kutoka katika lugha gani? Imetafsiriwa kutoka katika lugha ya Kigiriki. Na kutoka hapo pakawa kila jina la Mungu wetu jinsi lilivyo. Wafuliru nao wana Wanamuita Lurema, Lurema, samani sio lugha yangu, eh? Mtanisamehe kwa ile tunaita ilundubula, mtanisamehe kwa pronunciation kwa sababu sio lugha yangu. Wanamuita Urema. Kifuleru maana yake nini ule Urema? Ule Urema wanasema ni Bwana wa MUNGU wa miungu yote. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeye ni ile tunasema kwa lugha yetu, kila mina tobecha tosi tulebo tobecha buchichi. Kila mina tosi. Hatuna nguvu kama ile nguvu ya Mungu wetu. Wafaransa wanamuita Dieu le tout puissant. Yeye anaweza, yeye ana nguvu, yeye ana uwezo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lugha zinafuatana kwa majina yao kadiri na jinsi zilivyo. Sitataja lugha zote kwa sababu hata mimi sijue idadi ya majina yote, lakini napenda nikuambie ya kwamba jina la kwanza ambalo tunamuita Mungu na tuna uzoefu wa kulisoma na wa kulitenda na wa kuliongea kila mara, linakwenda kutuambia ya kwamba yeye ni Yehova. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeye ni Yehova. Maana yake Yehova Bwana, maana yake yeye akaaye na uwezo wa yote. Bwana Yesu atusaidie. Ukisema Yehova, unasema yeye aliye na uwezo wa kukaa, aliye na uwezo wa yote. Lakini tusomapo katika kitabu cha Biblia tunakutana jina hili gisi linavyosomwa mahali pale. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura 2 na versi ya 4, aliye tayari atusomee mahali hapa. Mwanzo sura 2 na versi ya 4, tunakutana jina Yehova na maana yake yeye akaaye kwa uweza wa yote.
Mwanzo 2 verse ya 4 inasema, hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Amen.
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 Amen. Inatuambia vivyo hivyo ndivyo vilivyoumbwa. Aliyeumba ni nani? Ni Mungu. Ni huyu tunayemuita Yehova. Ni yeye aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, na lugha na nini, kila kitu ni yeye, ni kwa uweza wake. Na ndiyo maana jina ambalo nimekwenda kulitaja hapa kwa siku ya leo, japokuwa sitataja majina yote, ni mengi tu, lakini nina baadhi ya majina tu mamoja ambayo nimetaja. Yehova Bwana, yeye akaaye kwa uweza wa yote. Hilo ni jina la Mungu. Jina la pili, niko haraka samani, Yehova Yire. Na nilikwisha wahi kusikia nyimbo kama na hizi katika nyimbo zetu za chorus ambazo tunaziimba mara kwa mara kanisa. Tunaziimba makanisani sana. Yehova Yire. Yehova Yire maana yake nini? Bwana awapatiaye watu haja na uzao. Bwana apatiaye watu haja na uzao. Ndiyo maana ya jina Yehova Yire. Anatupatia, Bwana anatupatia, anapatia sisi watu haja na uzao. Na ndiyo maana ule uzao anaotupatia, ndiyo maana tunaendelea na kuzaa kizazi baada ya kizazi. Kizazi kilichotangulia tayari kimepita, na sisi kuna siku tutapita, kwa sababu sisi sote tuliumbwa kwa udongo na kwa udongo tutakwenda kurudi. Na ndiyo maana tunaenda tunagomboana. Ile ya kembile, beto bakembi epenae de generation à generation. Si vile ni ile tunakwenda kugomboana kwa sababu tuko epenaepe katika lugha yangu na ni lugha yako na ni lugha ya mwingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Twende na jina letu la tatu.
Na chanzo cha majina haya katika lugha imetoka katika ile lugha ya Kigiriki, wakatafsiri yote katika lugha yetu sasa ya Kiswahili, ya Kibembe na kadhalika. Ukisema Yehova Rafa, unasema Bwana aponyaye. Anaponya nini? Anaponya magonjwa. Anaponya nini? Matatizo fulani na kadhalika. Bwana Yesu atusaidie sana. Hilo ni jina lake la tatu kulingana na jinsi nimejipangia mimi. Ukisema Yehova Yire, Yehova Rafa, unasema majina ya Mungu. Na hapa ndipo tutakuwa kwa makini sana. Utakutana kuna watu wengine wanaojiletea mikoba, wanasema ninyi mnaabudu nani? Ukimwambia sisi tunaabudu Mungu, watakwambia hapana, jina lake sio Mungu. Watakwambia jina lake ni nani? Ni Yehova. Si ndio Mungu? Baaya ingine yao, sitawataja majina, mnawajua. Mpaka useme tu kwa hili jina Yehova, hapo wanarizika. Lola bana. Wanasahau kama maana ya jina hili ni moja tu. Ukisema Yehova unasema Mungu. Ukisema Yehova Bwana unasema ni Mungu, haujakosea. Na ukisema Yehova Yire, sasa inatofautiana kwa maana sasa. Na ndiyo maana niko nawapatia jina na maana yake. Ijapokuwa ni mengi, sitaweza kuyafikia kulingana na muda wetu. Yehova Rafa, Bwana aponyaye magonjwa na kadhalika, ni yeye anaponya. Na ndiyo maana unakutana kila wakati msimamizi anaposimamia hapa, baada ya kubana ibada, anasema wagonjwa wote waje hapa, wakija tunawaombea kwa jina la Yesu. Amen. Na kupitia lile jina la Yesu lenye nguvu, yale magonjwa yanakimbia. Wewe yanaogopa kutetemeka. Wacha vile yanatetemeka. Kwa sababu gani? Jina lenye nguvu, lenye uweza ambalo tumelitaja linakwenda kuyatetemesha. Wao hawana nguvu kama hizi nguvu za Mungu wetu. Mungu wetu ana nguvu kuzidi nguvu zote, kwa sababu kila kitu kiko kwake. Yehova Rafa, Bwana aponyaye. Hilo ni jina la tatu. Tunaenda kwenye jina la nne, Yehova Nisi. Na kipindi mnapotunga nyimbo muwe makini kwa haya. Unatia jina moja kama hizi, jua na maana yake na utaambia watu nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninyi ni watungaji wa nyimbo nzuri tu na mnatufundisha mambo mazuri. Yehova Nisi, Bwana ni bendera yetu. Kwa nini Bwana ni bendera yetu? Bwana ni bendera yetu, Yehova Nisi. Kwa sababu gani? Kipindi tunapoenenda vitani, tukienda na Bwana, yeye ni bendera yetu, atatushindia. Bwana Yesu atusaidie sana. Atatushindia kila kitu kwa sababu tunaenda pamoja na Bwana. Tuna vita aina nyingi, sio vita vya mwangaji wa damu tu. Kuna vita hata vya kiroho, kuna vita. Kila vita vina sehemu yake, kila vita vina sehemu yake. Lakini napenda kukuambia ya kwamba kipindi tunapokuwa katika vita, iwe vya kiroho, iwe vya nani, iwe gani, shetani anakushambulia, shetani anakufuata, shetani nini, Bwana ambaye ndiyo bendera yako, ambaye wewe na mimi tunamwamini, atatushindia. Mshangao ni sisi ambao tunaomuomba Mungu wetu ama Bwana wetu Nisi ambaye tunamuita kwa hili jina hapa, tunamuomba bila imani, tunakuwa na imani haba, na hilo ndio mshangao wetu. Na pale Mungu anatushangaa, kwa nini imani inakosa? Omba kwa jina la Yesu, weka imani kwa Yesu, kwa Mungu wetu ambaye ni muweza wa yote, Ombea yale magonjwa, imani yako iko pamoja na Mungu, unayakemea. Ama unaombea shida fulani, ama unaombea kitu fulani, ama unaombea kingine fulani tu ambacho unakijua kinachokupata sahihi, Bwana atakushindia kwa sababu uko pamoja naye. Yehova Nisi ambaye ni bendera yetu atakushindia. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Amen.
Amen.
Tuko wote? Siku watakuuliza haya, usianze kufanya hivi. Kumbe hiyo bobo, usifanye vile. Amen.
Amen.
Tunaenda na kingine jina hapa. Jina linalofuata Yehova Nisi ni Yehova Shalom. Watu wengi unasikia wanasema shalom shalom, si vile?
Ndiyo.
Hata kwenye ma Facebook sijue, kwenye ma YouTube unasikia inawasalimu nini nyote shalom shalom. Tunayasema tukubali, ijapokuwa sio kila mara tunatumikisha hiyo, lakini tunayasema.
Ndiyo.
Ukisema Yehova Shalom, unasema Bwana wa amani. Sio amani jina, sio amani dereva wetu. Na kwa sababu na hili jina, Bwana Yesu asifiwe sana kwako. Mtumikie na moyo na kweli. Siku moja wewe amani utaenda ona amani ya kuzidi ile uko nayo. Kama ni mimi nitakwenda kuona ya kuzidi hii. Kama ni wewe ama kama ni kanisa lote nzima, tutakwenda kuona na kupata hiyo amani. Ile amani inazidi amani ya hapa duniani. Yehova Shalom, Bwana ni amani, Bwana ni amani. Lakini mtanisamehe sifikie kwenye mavesi ya Biblia, lakini nimeandaa hapa kulingana na muda. Kulingana na muda. Yehova Shalom, acha niwapatie, unasoma Waamuzi 6:24, utakutana mambo kama hayo. Waamuzi, kitabu cha Waamuzi ni kimoja katika kitabu cha Agano la Kale, 6:24, unakutana mambo kama hayo. Jina la kufuata hilo tunaenda na Yehova Rafa. Bwana ni mchungaji wangu. Kila mara tunasoma katika kitabu cha Zaburi, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Yehova Rafa ni yule unayemsoma, yule unayemkaribisha, ambaye ni mchungaji wako, ambaye ni mchungaji wangu, ambaye ni mchungaji wa kila mmoja, ambaye ni mchungaji anayechunga kanisa lote mzima, makanisa yote ulimwenguni, yeye anayachunga. Bwana Yesu atusaidie sana. Yehova Shalom. Tasoma Zaburi 23 na versi ya kwanza. Hii inajulikana hata kichwani. Zaburi 23 na versi ya kwanza unaendelea pale vile. Utakutana jinsi mambo yanapangana pale. Yehova, jina linalofuata ni Yehova Tsidkenu. Maana yake Bwana ni haki yetu. Yehova Tsidkenu. Maana yake Bwana ni haki yetu. Bwana ni haki yako. Bwana ni haki yangu. Bwana ni haki ya kila mmoja. Kila mmoja na haki ya kumuomba Mungu. Kila mmoja na haki ya kumwabudu Mungu wake. Kila mmoja ana haki kulingana na jinsi alivyoitwa na Mungu na kutenda kile kilichosababisha yeye aitwe na Mungu. Kila mmoja na hiyo haki. Na ikiwa una haki, timiza lile Mungu amekuitia. Kama ni uimbaji, timiza uimbaji. Kama ni uombaji, timiza uombaji. Kama ni kufundisha neno, fundisha. Kama ni kushauri, shauri. Kwa sababu umeitwa na Mungu kanisani na una karama yako kupitia wimbo tumeimbiwa hapa, karama sio wokovu. Una karama yako, lakini mimi nakuambia kulingana na maandiko matakatifu, tumikisha karama yako, chochea karama yako, Pale kanisa linaendelea mbele. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Jina linalofuata, oh, samani. Tunasoma Yeremia 23 na verse ya 6. Yehova Tisiani. Tunasoma Yeremia 23 na verse ya 6. Kwa wale wanaoandika, utakwenda kujisomea polepole taratibu nyumbani. Kipindi unapopata muda, soma. Utakutana mambo hayo jinsi anavyokufundisha na wewe utapata kuelewa na kusikia. Linalofuata hilo ni Yehova Shama. Yehova Shama. Ukisema Yehova Shama, unataja jina la Mungu ambayo maana yake inatuambia ya kwamba Bwana yupo hapa. Bwana yupo hapa kanisani. Bwana yupo nyumbani kwako. Bwana yupo nyumbani kwangu. Kipindi unapotembea hata ndani ya gari, Yehova Shama, Bwana yuko pamoja nawe ndani ya gari. Ukifanya jambo mbaya, Bwana atakuona, anakushauri. Hilo haliwezekani. Hilo unalisema, unalifanya, lakini sivyo. Anakushauri pale pale. Na ikiwa wewe ni mwaminifu kwa Mungu, kipindi unaposhauriwa kosa kama hilo, kubali na ukiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Yehova Shama, Bwana yuko hapa. Bwana anatembea na kila mmoja mahali alipo. Anatembea na mimi mahali nilipo. Anatembea na kila mmoja. Twende kazini turudi. Bwana anatembea pamoja nasi. Bwana yuko hapa. Na huku mwanzoni tulisema yeye ni mchungaji, anatuchunga kila mara, kila dakika, kila mahali. Bwana Yesu atusaidie sana. Yehova Shama, utasoma katika kitabu cha Ezekieli 48 na verse ya 35. Utakutana mambo yale yapo. Kitabu cha Ezekieli sura ni 48 na verse ya 35. Sipani muda wa kusoma kulingana na ile mnayoyajua. Jina la kufuata hilo tunaenda Yehova Sabaoti. Yehova Sabaoti. Yehova Sabaoti. Bwana wa majeshi. Huyu ni Bwana wa majeshi. Ni majeshi gani? Ni majeshi ya kupigana na yule mwovu shetani. Kwa sababu gani? Kwa sababu anatuletea mambo mengi ya kutaka kutupotosha. Tuachane na Mungu, tumfuate yeye. Omba Yehova Sabaoti. Ana nguvu. Atakushindia. Kwa sababu yeye ni Bwana wa majeshi. Unasoma katika kitabu cha Yeremia 28 na verse ya 2. Yeremia 28 na verse ya 2. Mara niko Kongo, mara niko Tanzania. Kwa lugha ya Kiswahili. Yeremia 28 na verse ya 2. Pale unakutana Yehova Sabaoti. Na jina ambalo lingine linafuata Yehova Sabaoti ni Yehova Mkadeshi. Huyu Yehova Mkadeshi maana yake nini? Bwana wangu ananitakasa ama nitakasaye. Bwana wangu anitakasaye. Anakutakasa sababu gani ama mahali gani? Ananitakasa, anakutakasa, anatutakasa kipindi tunapomkaribia Mungu, tunapokiri dhambi zetu. Kila mmoja anakiri dhambi yake. Yehova Mkadeshi anatakasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumekiri dhambi zetu kwa toba ya kweli. Ukikiri kwa toba ya kweli, Yehova Mkadeshi anakwenda kukutakasa katika jambo hilo. Haya ni majina ambayo nimeyakusudia kwa siku ya leo, tupate kuyasikia, tupate Tujifunze kuhusu majina haya. Kwa sababu gani? Tusiwe na udanganyifu katika majina ya Mungu. Yeye ana majina mengi, sikuyataja yote, nimeacha mengine. Ana majina mengi, lakini haya ninayowapatia ni baadhi tu ya majina ambayo ninayowapatia. Na jina hili, samani, nilitaka kwenda haraka. Jina hili tunalikuta katika kitabu cha Kutoka, Yehova Mkadeshi, Kutoka 31 hadi 13. Ni ile unakuta Yehova Mkadeshi, jinsi alivyofanya kazi aliyoifanya, vyote anavyovifanya mahali pale, ni hapo unayakuta, ni hapo vinafanya kazi yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kusaidia sisi tunaomwamini Yesu Kristo. Sisi tunaomwamini Yesu Kristo. Bila kutaja Mungu kwa jina la Yehova, usipotaja Mungu kwa jina la Yehova umekufuru. Ni vile wanateolojia wanavyotuambia. Lakini Waebrania kupitia majina haya walifanya nini? Waebrania waliweka jina la siri ambalo unatakiwa kulitaja au usilitaje haraka. Wao hawakuwa wanalitaja kwa uharaka, wao walikuwa wakilitaja kwa polepole, kwa utaratibu, na hata kwa kuliandika, hata kwa kusoma. Kipindi walipokuwa wakisoma neno la Mungu, wakifika kwenye hili jina wanasimama, walikuwa wanasimama, analisoma na taratibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina hili analisoma na taratibu. Kama ni kwa kuandika, anasimama kwanza, analiandika na taratibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni jinsi Waebrania walikuwa wakifanya, ni jinsi walivyokuwa wakilifanya. Na kupitia Yesu Kristo alipokuja, ambaye alichukua dhambi, alivaa mwili na kuchukua dhambi zetu pale msalabani. Kwa kila lugha na kwa kila taifa, kila jina wakalitoa na maana yake. Na yeye Yesu Kristo ambaye alikuja na akayaweka yote yale ambayo tulikuwa tukiyazani, yeye alikuja akakamilisha kila kitu. Alikamilisha kila kitu kupitia haya majina. Tunakuta wengine wanasema majina tofauti tu, na kipindi wanapotaja majina hayo wengine wanasema mmekufuru, lakini ni jina la Mungu ambalo linamtaja Mungu, ambalo linamtukuza Mungu. Yesu akaja akakamilisha kila kitu, akawezesha kila kitu. Na baada ya kuwezesha kila kitu, na ndiyo maana na sisi tuna uwezo wa kutaja kila jina. Waebrania wana jinsi wanavyomtaja na wana jinsi wanavyoliandika. Lakini nitakwenda kukushauri ya kwamba, ndugu yangu, siku ya leo tumejifunza majina ya Mungu. Na Mungu wetu ana majina mengi kulingana na lugha jinsi zilivyo nyingi. Kila watu wanamuita kwa lugha yao na ina maana yake. Lakini nataka nikuambie hivi, Mungu wetu ambaye aliyeumba mbingu na nchi, kitu cha kwanza anachostahili, anastahili kuabudiwa. Bwana Yesu atusaidie sana kumwabudu katika roho na kweli. Tumuabudu katika roho na kweli. Haijalishi unataja jina lake tu, lakini ulitaje katika roho na kweli jina la Mungu, na ukiliita linakuitikia. Usikwende kuliita kipindi na kuliweka sio nafasi yake. Weka jina la Mungu kwenye nafasi yake, uliite kwenye nafasi yake, kwenye muda wake, kwenye saa yake. Ndivyo neno la Mungu linavyotuambia.
Ndivyo neno la Mungu linavyotushauria. Kwa sababu gani? Jina la Mungu ni jina ambalo halistahili kutajwa kwa uharaka haraka, kulichezea, kulitania, kulifanyia vingine na vile. Hapana, ulitaje kwenye nafasi yake na kwenye muda wake. Na hapo najua ya kwamba sisi wote tutakuwa tunamheshimu, na mahali alipo fulani ananiheshimu, watu fulani wananiheshimu, watu fulani wananiabudu, watu fulani wanafanya hivi na hivi. Amen. Sio kulitaja kwa vurugu, hapana, sio kulitaja kwa vurugu. Ulitaje kwenye nafasi yake, na ukilitaja kwenye nafasi yake, na mwenye jina lake ataitika na atakutendea yale unayohitaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Atakutendea yale unayohitaji. Ikiwa ni hitaji la magonjwa, atakutendea. Na atatenda jambo gani? Atakuponya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ikiwa ni ulinzi, atakulinda na anaendelea kukulinda. Lakini anahitaji wewe na mimi tutaje jina lake kipindi tunapopata shida, hata hatujapata shida. Kulala na kuamka, taja jina la Mungu. Kushinda, kula na kutokula, taja jina la Mungu, kwa sababu lina uwezo wa kushinda yote. Amen. Tujitumainie jina la Mungu wetu na tutegemee jina la Mungu wetu, na tuliweke, kila mmoja liweke moyoni mwake. Apatapo shida, asipopata shida, taja jina la Mungu. Ni kama vile tulivyofundishwa. Kuna siku tulikuwa bado tunaabudu sehemu pale, mtumishi wetu alitufundisha kuhusu majina ya Yesu Kristo, na akasema ukitaja jina la Yesu Kristo kila kitu kinatetemeka, si vile? Tukikumbuka, mimi nafuata yale aliyotufundisha, kwa sababu ni jina kuu, jina njema, jina lenye nguvu, jina linaloshinda majina yote hapa chini, ni jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo sitaki kuwachosha, tumejifunza majina ya Mungu, na majina ya Mungu tumetoa maana ya kila jina, japokuwa tulikwenda kwa haraka haraka kulingana na muda, lakini tumejifunza majina ya Mungu na maana yake. Na kupitia hayo maana ni kwako sasa na kwangu kutafakari. Je, ninataja jina la Mungu wangu namna gani? Ninalitaja namna gani? Ukifika mahali pale, atakuongoza yale utakwenda kufanya. Yeye ambaye ana masikio anayosikia kila kitu, yeye ambaye ana uweza, ana macho anaona kila sehemu, yeye yupo tayari kulingana na jinsi unavyotaja jina la Mungu wako. Sio Mungu wa viboba. Sio wa viboba, ni Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na vyote vilivyomo, aliyemuumba mwanadamu kama mimi na wewe, kama sisi wote na kadhalika. Ni haya majina tunakwenda kuyasoma. Bwana Yesu atusaidie. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sawa kabisa, tumesikia neno nzuri la Mungu na limenikumbusha kwamba usilitaje jina la Mungu wako bure. Bwana Yesu atusaidie sana. Sawa, kufuatana na programu yetu, mchungaji karibu, afu tukipata.